Jana kulikuwa kuna tetesi nyingi sana kwamba wachezaji wa Yanga wenyewe baada ya kutangaza kwamba kambi inavunjwa na sababu wakawa wamezitoa, taarifa nyingine zikawa zinasema kwamba wachezaji wa Young Africans wanarudi nyumbani kwa sababu ya swala zima la COVID-19. Sasa hilo likazua mijadala mbalimbali na ikatupelekea kumtafuta Hassan Bumbuli, huyu ni afisa habari wa Young Africans, pia kuhusiana na hizi tetesi na mambo mengine ambayo yanaendelea katika kikosi chao ambacho kinataraji kuwasili hapa nchini siku ya leo. Hassan Bumbuli, kuhusiana na hilo swala la corona kwa wachezaji likoje?
Kwanza niseme kwamba katika hali ya kawaida ilibidi kama swala liko hivyo, Yanga ilibidi wapongezwe sana kwa kusitisha kambi kama swala liko hivyo, kwa sababu sijaona faida yoyote ya watu kushadadia swala wachezaji kupata COVID, kwa sababu huu ni ugonjwa na ugonjwa huu kama ambavyo inaonekana ni ugonjwa hatari hapa duniani. Ni ugonjwa ambao unampata kila mmoja na wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi taarifa yetu ya klabu imejikita kuelezea kile kilichotokea, lakini kwa mitandao na nini watu wanataka kulichukulia labda kama ni swala la aibu mtu kupata COVID. Kwa hiyo tunawaambia tu wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wajue kwamba huu ugonjwa upo dunia nzima na kuna wachezaji wengi mahiri kabisa duniani walikwisha pata ugonjwa huu wakawekwa karantini.
Naam.
Na hata juzi tu mchezaji wa Manchester United amechelewa kufika kambini kwa sababu Varane amechelewa kufika kambini kuripoti kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo isionekane kwamba ni jambo ambalo linatishia au jambo ambalo ni baya, kwa sababu lilivyopostiwa na watu ni kama vile ni jambo la aibu kwa Yanga kulipata. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba wachezaji wajilinde, mashabiki wanaposhiriki wiki ya mwananchi wavae barakoa kujilinda wao na kuwalinda wengine, lakini pia hata watakaokuja katika wiki ya mwananchi tunasisitiza wenye nafasi waweze kuchanja, lakini pia wanaokuja kushiriki waje wakiwa wamevaa barakoa ili kujilinda na kuwalinda watu wengine.
Kwa hiyo Bumbuli,
Kwa sisi klabu yetu imejikita hapo kwenye taarifa tuliyoisema kwamba ni hivyo, lakini hizo zinazoendelea mtandaoni sijui wamezipata wapi, lakini kwa clarification tuseme tu kwamba ugonjwa huo upo na tunatambua, na kwa kweli haikupaswa kushadadia na kuzusha taarifa tu ambazo zimezuka namna hiyo kwamba wachezaji ni hivi na hivi ili ionekane labda ni jambo baya sana kulipata.
naam.
Kama wao wamepata kwa taarifa zao ambazo wamethibitisha kwamba zina ukweli na swala liko hivyo, basi ni vyema Yanga ingepewa support na kupongezwa kama tuliamua maamuzi kutokana na swala hilo.
Uwazi wa hizi taarifa ndipo utata ambapo unaanzia.
Nafikiri unajua Mwanaidi, bahati nzuri jana nilimsikia Engineer Hersi akizungumza na Edo Kumwembe. Alitoa taarifa yao kwamba kwamba hakukuwa na shida yoyote.
Sababu ya wao kurejea.
Lakini kumekuwa na vyanzo vingine vinaeleza kuna sababu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku, mfano kama sisi, itabidi tuheshimu kile ambacho, kwa sababu tuna sosi ndani ya kambi ya Yanga ambaye hadi hivi sasa hajatufahamisha kwamba kuna issue ya COVID.
Sure.
Kwa hiyo sasa tukienda mbali zaidi nafikiri tutakuwa tunakwenda vibaya. Na kitu kingine kizuri ni kwamba issue ya COVID kama ni kweli Yanga wamepata, kwa sababu wenzetu yani zile taarifa huwa hawafichi, itajulikana tu. Hawana mtindo wa kuficha taarifa juu ya issue za COVID. Kwa hiyo mimi naamini kama ni kweli wanazo, tutakuja kusikia kwamba kweli.
Kwa sababu ukipata unatakiwa ukae karantini, si ndio? Si siku 14 na Yanga si wamerejea.
Yes.
Ndio.
Nafikiri hapo utapata picha sahihi, kwa sababu kama kuna mchezaji hatorejea na timu, nafikiri yani jibu itakuwa tayari umepigia mstari, amebaki kufanya, kwa sababu hataweza kuruhusiwa kutoka mpaka amalize siku
Sure.
Kweli.
14.
Na huo ndio utaratibu.
Na mfano
Kwa hiyo kwenye wiki ya mwananchi kilele chake ni wiki hii mwisho. Huenda haya maswali yote ambayo tunajiuliza, kuna baadhi ambao tukiwaona kama sio swala la vibali vyao wale wa kimataifa.
Utapata majibu. Hata usisubirie siku ya mwananchi, si wanatua leo.
Yeah.
Utapata majibu.
Sports Arena.